E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi TV. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Karibu katika kuweza kujua tulichokumulikia siku hii ya leo kupitia kamera yako ya Mwandishi ambayo ukisubscribe itakuwa poa sana, kwa sababu utakuwa haupitwi na habari ambazo tunakufikishia hapo kiganjani mwako. Kama tunavyojua dunia ni kijiji, kwa hiyo kwa kutumia simu yako tu basi unaweza kutupata Kamera ya Mwandishi popote pale ulipo na kuweza kuangalia kitu gani ambacho tumekumulikia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda ni kwamba siku hii ya leo bwana, tuna habari ambayo inamuhusu Mo Dewji. Mo Dewji ni tajiri mmoja hivi ambaye wanamuita youngest billionaire, tajiri mdogo unaweza kumuita hivyo, kutoka Afrika Mashariki, Tanzania. Ni tajiri mmoja ambaye pia anamiliki timu ya Simba Sports Club, na imani utakuwa unaipata kwa uzuri kabisa, timu kongwe na timu ambayo inafanya vizuri pia. Sasa Mo Dewji bwana, siku hii ya leo ameweza kutoa ombi lake au ameweza kutoa dukuduku lake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa Mo Dewji ameweza kutoa maoni kumwambia bwana Dr. Magufuli kwamba ikiwezekana wewe uwanja wa Taifa uweze kuitwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa ni kwa nini basi Mo Dewji ameweza kusuggest hivyo kwamba uwanja ule uweze kuitwa hivyo? Sababu na nia yake hii hapa. Ungana nami ili uweze kujua ni kitu gani au ni sababu gani ambazo Mo Dewji anaziona kwamba uwanja wa Taifa ukiitwa uwanja wa Benjamin William Mkapa itakuwa poa sana. Sasa kabla tujaendelea bwana, kama hauja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari ambazo tunakufikishia hapo kiganjani mwako. Bila kupoteza muda ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, itakuwa poa sana. Sasa Mo Dewji bwana leo ameweza kuandika, tuseme ni waraka kwa sababu ni maneno mengi kuhusiana na ombi lake hilo la kusuggest kwamba bwana, ikiwezekana uwanja wa Taifa uitwe uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji ameweza kuandika kwamba leo nimeamua kuanzisha petition, yani maombi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kubadili jina la uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ujenzi wa uwanja wa Taifa wa jiji la Dar es Salaam ulianzishwa na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, na uwanja huo wenye uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 ni miongoni mwa viwanja bora katika bara la Afrika kwa sasa. Uwanja huo kwa namna moja au nyingine umesaidia kuendeleza mpira wa miguu na michezo mingine nchini Tanzania, na uzuri na ukubwa wa soka letu umedhihirishwa kwa sababu ya uwanja wetu huo ambao unashika nafasi ya 11 kwa ukubwa Afrika. Mo Dewji aliendelea kwa kusema kuwa uwanja huo wa kisasa umeongeza uzalendo mkubwa kwa kuwawezesha maelfu ya mashabiki kuwa sehemu ya michezo yote mikubwa. Lakini pia ameongeza kusema kuwa pia umeongezea mapato kwa klabu zote na kutuletea heshima kubwa nchini na mifano pia ipo dhahiri. Mo Dewji hakuishia hapo, aliweza kuendelea kusema kuwa kutokana na uzuri wa uwanja huo, klabu zote za nje ambazo huja kucheza katika uwanja huo zimekuwa zikitoa sifa mbalimbali. Timu za mataifa makubwa kama Brazil zimecheza kwenye uwanja huo na kumwaga sifa mbalimbali. Sasa nje ya michezo, mashindano ya usomaji wa Quran yaliona mkusanyiko mkubwa zaidi kwenye mashindano makubwa ya kusoma Quran barani Afrika. Hii nayo ilikuwa ni rekodi nzuri kwetu wa Tanzania. Mo Dewji hakuishia hapo, aliweza kuendelea kwa kusema kuwa tumeshuhudia matamasha mbalimbali makubwa kama matamasha ya Pasaka, Christmas yakifanyika hapo, na lengo la yote hayo ni kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Aliendelea pia kwa kusema kuwa itakuwa ni heshima kubwa kama uwanja wetu pendwa utaitwa jina la uwanja wa Benjamin William Mkapa, na tunaomba Rais John Pombe Magufuli aridhie kubadili jina la uwanja huo kwa heshima ya hayati Mkapa ili tuendelee kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa na hasa kwa vizazi vijavyo. Lakini Mo Dewji sasa aliendelea kwa kumalizia kuwa tunawaomba Watanzania wote bila kujali ushabiki wa klabu amuunge mkono Kwa kuweka sahihi ili tumuombe mheshimiwa kubadilisha jina la uwanja huo uitwe Benjamin William Mkapa Stadium au uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hayo ni maneno au ninaweza kusema pia kwa upande mwingine ni waraka ambao ameweza kuandika tajiri huyo youngest billionaire kutoka Afrika Mashariki, kutoka Tanzania 255, kwamba anasisitiza bwana, anaomba tuungane wapenda michezo lakini pia na Watanzania kwa ujumla tuweze kumuunga mkono katika jambo hilo la kuweza kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuweza kubadilisha ule uwanja wa Taifa uitwe uwanja wa Benjamin William Mkapa, ili anadhani kwa upande wake utakuwa poa sana, lakini pia si kwamba itakuwa poa sana, lakini itakuwa ni moja ya njia ya kuweza kumkumbuka mpendwa wetu ambaye sasa hivi hatuko naye, marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili la Mo Dewji kuweza kutoa mapendekezo yake kuhusiana na uwanja wa Taifa kubadilishwa jina la kuitwa Benjamin William Mkapa? Je, unadhani ni jina sahihi na je litakuwa na taswira gani au mvuto gani katika jumba hilo la Mkapa kwa sasa hivi? Au wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Hebu basi dondosha maoni yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa kuhusiana na hilo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, itakuwa poa sana ili usiwe unapitwa na matukio na habari ambazo zinajiri kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Alex Mavindi, tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwa heri.